Subiri mlango ufunguke kimya. Siku zikapita nikibeba tumaini, wengi wakasema amechelewa. Moyo wangu ukataka kukata tamaa, lakini sauti yake ikanitia nguvu. Akasema, subiri, bado nafanya kazi. Mungu hachelewi, huja kwa wakati we. Oh. Nililia usiku nikimwita Baba, hakukuwa na mtu wa kunifariji. Machozi yakawa sala yangu, imani ikabaki mwanga wangu. Aliposikia kilio changu, akageuza huzuni kuwa furaha.
Kilio cha mwenye haki hakipotei mbele za Mungu.
Ndoto zangu zilionekana zimekufa, milango yote ilifungwa mbele yangu, lakini Bwana hakufunga macho, alikuwa akiandaa njia mpya. Kilichoshindikana kwa wanadamu kikawa rahisi mbele zake.
Yeye huleta njia pale ambapo hakuna njia.
Walinicheka kwa sababu ya kusubiri, wakasema Mungu amenisahau, lakini sikuliacha tumaini langu, niliendelea kushikilia ahadi yake. Hatimaye mkono wake ukaonekana na ushuhuda wangu ukazaliwa.
Subira huzaa ushuhuda kusubiri.
Nilipoishiwa nguvu za kupambana, neema yake ikaanza kunibeba. Nilipoona mwisho wa safari, yeye akaanza ukurasa mpya. Hakuwahi kushindwa na hali, kwa maana yeye ni Mungu wa miujiza.
Mungu huanza pale nguvu zangu zinapoisha.
Kusudi.
Kimya cha Mungu si kutokuwepo kwake.
Kama leo unasubiri muujiza, usikate tamaa njiani. Ahadi za Mungu hazibadiliki, yeye ni mwaminifu milele. Endelea kuomba na kuamini, kwa maana siku yako inakuja.
Mungu bado anafanya yasiyowezekana.
Leo naimba kwa tabasamu kubwa, kwa sababu nimeona uaminifu wake. Alichelewa machoni pa watu, lakini hakuwahi kuchelewa mbele zake. Nitashuhudia kizazi hadi kizazi kwamba Mungu hutenda kwa wakati wake.
Mungu hachelewi, huwasili kwa wakati mkamilifu. Mungu hachelewi, hachelewi kamwe. Huja kwa